Ni jambo lisilokuwa la kawaida kwa walio wengi kukubali kupokea mrejesho, na ndiyo sababu ukishazungukwa na watu wanaokupa mrejesho chanya tu, uko kwenye hatari. Maana hawa watu watakuwa ni watu wapambe, wanaitwa wapambe, wanakusifusifu tu ili kwamba wafaidi kutoka kwako. Ukishawapa kisogo, wanaanza kuongea maneno yaliyo tofauti kabisa. Kwa hivyo lazima uwe na watu wengine miongoni mwa rafiki zako ambao wanaweza kuwa na uhalisia wa mrejesho. Maanake watu honest ambao wana moyo ulio mweupe kukuambia jambo lisilokuwa sawa. Maana ni kwenye mambo yasiyokuwa sawa ndipo tuna fursa ya kubadilika, lakini yale yaliyo sawa tunapiga makofi na tunaendelea kuyatengeneza au kuyarudia, ila yale mabaya ndiyo yatatusaidia kupata taswira nyingine. Ndiyo maana pale uliona nimesema taswira mpya ya maisha, kujitambua.